Lakini jambo la tatu nilioomba nizungumze ni vikwazo vya a proper parenting. Ni vitu gani ambavyo vinazuia mzazi kulea malezi ambayo ni tunaita responsible parenting au proper parenting? Kuna vitu gani ambavyo vinafanya wengi wetu tunashindwa? Na baadhi yetu tukishaweza kujua watoto wetu wamelipiwa ada, wamekwenda shule au shule nzuri kama hii, unafikiri umemaliza. Lakini there's a lot, there's a lot. Kuna vitu vingi vingine bado. Kikwazo namba 1 ni sisi kulea kwa jinsi tulivyolelewa. Si mbaya, lakini how sure are you kwamba ulivyolelewa wewe ndivyo ambavyo unataka ulelewe leo? Sayansi inaniambia kuanzia mwaka 2000 kila baada ya muongo mmoja watoto wa kike wanashuka kwa miaka kuanzia miwili kwenye puberty yao. Kila baada ya 10 years, mwaka 10 years watoto wanashuka. Yani ile age yao ya kufika puberty inapungua. Wazazi wetu waliingia kwenye puberty miaka 16, 17. Tukashuka shuka hapo, tunaingia kwenye puberty, wanapata hedhi watoto wa kike miaka 15, 14. Sasa hivi wakina mama mko hapa na mabinti wanakuja ofisini kwangu miaka 9, miaka 10 ameanza MP, baba hajui. Baba unamuuliza, huyu mtoto wako binti yako ameanza MP lini? Ngoja nimpigie mama yake. Unajua hamna baba hapa. Kuna mwanaume mwenye nguvu za kiume. Unakuja kugundua mtoto ameanza hedhi miaka 3 iliyopita, miaka 2 iliyopita. Sasa kama wewe baba, nani anamnunulia pedi? Niletewa kitoto kimoja kinakaa Sinza, kina miaka 10, cha kike. Kimenenepa, kimenona. Wanagombana na mkaka wa kazi, maana wamegundua mkaka wa kazi anatembea na kale katoto. Miaka 10. Katoto kamekuja, nimeongea naye. Nimekwambia kwa nini umeanza mapenzi mapema namna hii na mkaka wa kazi? Unajua kugundua yule mkaka wa kazi sio ameanza. Yule mkaka wa kazi amemkubalia kwa sababu alimwambia nitawaambia wazazi kwamba unatembea na jirani. Yaani mkaka wa kazi aligundua kwamba kale katoto kuna jirani ameanza ku. Sasa akamwambia nitamwambia nani? Baba. Sasa ili nisimwambie, nipe na mimi. Sasa hao wanagombana wakijua mle mkaka wa kazi ndio mshtakiwa namba 1. Kumbe neighbor. Sasa kama ana teni ameanza hizo tabia, ameanza lini? Na research zinaniambia watoto wengi wanaoanza early sexual activity mapema ni watoto wengi wenye tunaita father daughter relationship mbovu, poor father daughter relationship. Watoto wa kike ambao wamekosa ukaribu na nani? Na baba zao. Akina baba tulioko hapa, kama una binti, make sure uko close naye. Sayansi inaniambia closeness ya baba na mtoto wa kike ina fulfill emotional gap ambayo ni intimate, ambayo ni sexual. Ile ile emotional gap, closeness ya baba na kwa binti ina fulfill. Yani ndio maana wanapata ile sexual activity, anaanza kupata kiu ya kuguswa, kiu ya kukumbatiwa, kubusiwa, kwa sababu amekosa. Baba alikuwa wapi? Anatafuta ada. Sayansi inanionyesha mtoto wa kike anakuwa very close na baba kiasili. Utamaduni unamtenga mtoto wa kike kwa baba. Si unaelewa hilo jambo? Na ni mpaka sasa kuna wazazi ambao kila mtoto wa kike amekaa sebuleni anaangalia TV na kaka zake. Mama unafanya nini hapa? Mama nani? Hauna kazi huko? Mtoto wa kike anaondolewa. But they need to be close to you. Watoto wengi wanaleta watoto baba wengi wanaleta watoto wa kike. Anakuambia 19 anaenda kusoma China, naomba uongee naye kuhusu shule, uongee naye kuhusu maisha. It's the first time anaenda kupanda ndege na nini. Na uulizaga swali la kwanza, umeongea naye kuhusu mahusiano? Anambia bado mdogo. Usiongee naye kuhusu hiyo. Wewe ongea naye kuhusu shule, kuhusu. Afu dogo akija, unamuuliza mambo mengi, afu unamuuliza, do you have a boyfriend? Anakuuliza, will you tell dad? Anambia, no dad, me and you, Uncle Chris and you. Anambia, I have wow, watatu.
Unakuja kugundua kitoto kinajua mambo mengi kuliko hata mama, lakini wazazi hawafahamu. Ukilea watoto wako jinsi ulivyolelewa, wazazi wako wakati wanakulea kulikuwa mnaga LGBTQAI++ community. Sasa hivi sayansi inaniambia kuna watu ambao wanaingia kwa sababu ya mazingira ya parenting, kuna watu ambao wanaingia kwa sababu wametoka kwenye malezi ambayo yamekosa effectiveness or effectiveness, kuna watu ambao wanaingia kwa sababu wako influenced. Wako influenced, wameshawishika. Bwana, ukiingia huku utakuwa unapewa hela kila mwezi. Ukiingia huku, this is a fashion. Sasa ukimlea kama alivyokuwa kule zamani, hawakuwa na hiyo kitu. Sayansi inaniambia kila ile evolution theory ya Darwin, kila miaka inavyokwenda watoto wanazaliwa sasa hivi they are very clever, kwa sababu evolution inafanya kazi. Na sayansi inaniambia jinsi ambavyo miaka inaendelea watoto wanaozidi kuzaliwa sasa hivi wanakuwa handsome and pretty. Jinsi ukirudi kule nyuma, miaka nyuma, ndio tunazidi kuconfirm kwamba tulitoka kwenye Zinjanthropus. Yaani jinsi miaka inaenda nyuma ndio tuna confirm kwamba tuliwahi kuwa sokwe, sio? Jinsi ambavyo tunaenda huku mbele watoto ni wazuri. Ni evolution theory, ni sayansi. Sasa wewe kazuri afu ukafundishi kukaa, ukafundishi kujitunza, ukafundishi kujiosha. Mama yupo tu. Yuko kazini. Jumamosi yuko wapi? Anashinda saluni. Akitoka akaenda ameenda kutinda, ameenda kufanya wax. Yuko busy mama, yuko busy kuliko kinyweleo. Watoto wapo tu hapo. Wanajua kila kitu kwenye TV. Mchungaji Rose amewaambia they will become who you are, not what you say. Sayansi inaniambia 70% ya watoto wetu they learn by observation. Wanaona ulivyo, wana learn. Chukua. They only take 30% kwenye vile vitu ambavyo unazungumza. Sasa angalia baba na mama mlivyo, maneno mengi. Angalia, acha, utaolewa, utakuwa konda, acha, haki ya Mungu, utabadilika.